Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wamesema kuwa wakiwa wanapita katika eneo hilo lenye daraja waliona mwili wa kichanga hicho ambacho kilikwisha poteza maisha ukiwa unaelea na kulaani kitendo hicho, huku wakiomba uchunguzi ufanyike kubaini aliyehusika ili achukuliwe hatua za kisheria.
Na wapo wengi wanawake wanatafuta vizazi, wanatafuta kizazi miaka yote hawapati, mpaka wanalipia kwenda kwa waganga sehemu yote ile kutafuta watoto. Mpaka na mimi mwenyewe nimemaliza miaka 4 kabisa sina mtoto na mwanamke naishi naye. Nimempata sasa hivi namshika kama yai. Sasa nashangaa kuona mtoto, nimeteseka kumpata mpaka mtu anapata mtoto anakuja kuelekeza mtu wa Kanoni.
Yaani limeniuma sana, ni ukatili mkubwa sana. Natakiwa tuwe makini, tuache ukatili wanadamu na kama wanawake.
Mwenyekiti wa mtaa wa Buyekera lilipotokea tukio hilo, Justin Kamgisha, amesikitishwa na kitendo hicho na kuwataka wananchi kutoa taarifa kwa mamlaka zinazohusika pindi wanapobaini watu wanaohusika na vitendo hivyo.
Swala la msingi ni kufanya taratibu na kuendelea na uchunguzi. Kama kuna mtu anahusika, basi awajibike.
Akizungumza na EATV, mkuu wa kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Kagera, Hamisi Dawa, amesema kuwa walipata taarifa kutoka kwa wananchi juu ya kuonekana kwa kichanga hicho katika maji ya mto huo na kulazimika kwenda kuuopoa, na kuwa baada ya kuopolewa mwili huo umepelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa kwa uchunguzi zaidi.
Lakini kwa taarifa za awali ambazo tumezipata mpaka sasa hivi, mwenye mtoto huyo hajulikana ni nani, lakini tumefuata taratibu zote kupitia kwenye wenzetu jeshi la polisi na wamethibitisha huo mwili, kwa hiyo tumeukabidhi hospitali ya mkoa kwa taratibu nyingine. Lakini nadhani taarifa nyingine za kutafutwa nani ambaye alihusika na nani mwenye mwili huo, nadhani nafanya na upelelezi kuhusiana na jeshi lenyewe la polisi.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.